Mambo ya loan nimesema hakuna haja ya nyinyi kuchukua loan, kwa sababu ninaenda mahali watu wanalia, oh, kama cooperative tulichukua loan. Mlichukua loan kufanyia nini? Oh, tulikuwa loan kununua pulping machine, sasa hatuwezi kulipa, tunataka serikali saidia. Wenyewe mmesema hapa mnapata pesa vizuri, sasa kwa nini hamlipi madeni yenu? Kwa nini hamlipi madeni yenu? Sasa ikifika wakati serikali saidia, serikali saidia. Sasa ile mnapata pesa vizuri, mmesema sasa mnapata pesa vizuri. Tumesema cooperative yoyote ikitaka kukopa pesa, Commissioner of Cooperative kule Nairobi sasa paka aweke sahihi ndio mpate loan, kwa sababu hao maofisa au directors wa cooperative walikuwa wanaenda wanachukua loan na hiyo loan wanaweka kwa wakulima kulipa. Hiyo sasa tumekataa. Hiyo ni some of the reforms we have brought. Kama nyinyi mnataka loan, mpaka mseme hiyo loan mnakopa ya kufanyia nini. Hatutaki hii loan directors wanakopa na hiyo deni mnaweka kwa wakulima. Sawa sawa. Sasa nataka ni mujibu yale mumeongea hapa nyinyi wenyewe, kuanzia na wengine saa moja mlikuwa hapa. Sawa sawa, nimesikia mko njaa. Nikitoka hapa mkae hivyo hivyo, nitamsort out. Sasa sawa, sasa tuko pamoja. Haya, tuendelee, tuendelee. Haya, nasikia wengine wanaongea hapo nyuma, sijui. Basi nina furaha kuwa na nyinyi leo, na nikiwa hapa nimeleta salamu za rais wetu Mheshimiwa William Ruto. Mmezipokea? Nione wale wamepokea salamu za Mheshimiwa William Ruto. Sawa sawa. Nimekuja hapa aswa niongee mambo ya kahawa, na hii ni mkutano yangu ya 30 kwanza hii project ya kahawa. Nimekuwa katika kaunti 30. Pole, tulikuwa tuwe hapa mapema tukaahirisha. Nasikia kule nyuma tuna shida kule nyuma, naona watu wana move move. Tuna mtu huko anataka kuongea. Mvua, msonge, msonge mbele. Tuna nafasi ya viti huku. Wale wako nje wanaweza kuingia, tuna nafasi ya kutosha. Haya, tuendelee. Haya, nilikuwa nimesema hii ni mkutano yangu ya 30 tangu tuanze kuongea mambo ya kahawa, na nimesikia mama akisema hapa hata hajaniona ana kwa ana, ameniona leo ana kwa ana. Majina yangu ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mnajua mimi nimekuwa mbunge miaka mingi kule Butere. Najua watu wengine wako hapa kutoka kule kwetu, hata DCC huyu anatoka kule kwetu. Nimekuwa gavana, umesikia, mimi ndio gavana mwanzilishi wa Kakamega County. Wakati ule wa Kibaki nilikuwa waziri, nimerudi tena kuwa waziri, nimepewa hii kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto. So nimekuja hapa tuongee mambo ya kahawa. Pangine hii ni mkutano ya kwanza kuongea haya mambo ana kwa ana.
Nataka mjue wakati sisi tulipata uhuru, kahawa ilikuwa mmea wa maana sana kwa nchi yetu, lakini tulifika mahali tukafifia kama nchi. Wakati ule Ethiopia ndio ilikuwa juu kwa mambo ya kahawa katika Afrika, na sisi tukawa wa pili katika mambo ya kuzalisha kahawa. Lakini tulifika mahali tukakuja nyuma. Sasa hivi tuko karibu namba 6 katika Afrika. Ethiopia bado iko namba 1. Uganda jirani wetu amekupita mbali, namba 2. Tanzania jirani wetu namba 3. Mnaona Rwanda nchi ndogo kabisa, namba 4. Unaenda huko West Africa, Cote d'Ivoire namba 5. Sasa unapata Kenya hapo. Sasa tuko namba 6. Ndio kwa sababu rais ameangalia na akasema ni nini ilitufanya sisi tutoke namba 2 mpaka namba 6. Na leo nataka mnisikize kabisa, kwa sababu mimi nimekuja hapa kuongea mambo ya kahawa na muisikie. Mkitoka hapa muone vile mtafanya mambo yenu. Sijakuja hapa siasa. Siku ya siasa nitarudi niseme siasa. Leo nimemwambia mimi nimekuwa mwanasiasa na bado mimi ni mwanasiasa, lakini leo nimekuja kwa mambo ya serikali ya kuongelesha wakulima wa kahawa, na nikiongea nitaongea ukweli, ukweli kabisa. Kama unatoka hapa useme, "Oh, Oparanya alikuja hapo kuongelea mambo ya siasa," hiyo itakuwa shauri yako, kwa sababu tulibaki nyuma. Mheshimiwa Rais aliangalia na akaona shida ni nini. Tulikuwa na kamati ambayo iliangalia hayo mambo, nikapata tuko na shida tatu katika mambo ya kahawa. Ya kwanza, kwa hivyo mmeambiwa mambo ya madeni. Unajua, kwa sababu ya usimamizi mbaya ndio watu, mashirika cooperatives zikaingia kwa madeni. Saa hii serikali imeleta Cherry Fund. Cherry Fund hii mmeongelewa mambo ya Cherry Fund kutoka New KPCU. Kwa nini kama wewe unapanda kahawa uende kwa benki kuchukua loan? Mmeambiwa serikali tayari imeweka karibu bilioni 9 za watu wa kahawa. Ni kahawa ndio mmea peke yake ambaye serikali imetoa pesa. Kama umepanda kahawa, una shida yoyote, unaenda kwa New KPCU, wanakuja wanaona kahawa yako, unafanya application na unapewa pesa haraka hivyo, 3%. Hakuna mahali wewe utapata kupewa pesa kwa 3% Kenya hii. Kwa nini unaenda kwa mabenki ya bank na pesa ziko hapa? Ndio kwa sababu tuko hapo tukuambie pesa ziko za kahawa. Ni kahawa ndio peke yake mmea ambayo imepewa pesa ukitaka kukopa, kwa sababu ya umuhimu wa serikali imeweka kwa mambo ya kahawa. Kwa hivyo ukiwa na kahawa, application iende kwa New KPCU. New KPCU na branch hapa, na kwa masaa 72 utakuwa umepata pesa kwa akaunti yako kwa mambo ya kahawa yako. Kwa hivyo muangalie hivyo. Serikali imeleta mbolea kwa bei nafuu. Mama amesema hapa hiyo mbolea ifike wakati unaofaa. Kitu Ya maana ni nyinyi kuwa organized vizuri kama cooperative. Mkiwa cooperatives, mnaenda kwa KPCU, kama hamjui mahali pa kwenda, then the DCC is part of this system. Ndio kwa sababu tuna national steering committee, tuna county steering committee ambayo iko chini ya DCC na ule CEC in charge of cooperatives katika kaunti hii ya Nakuru ako hapo kama chair. Tuna representation kutoka kwa wakulima, tuna representation kutoka kwa county government, tuna representation kutoka kwa national government kwa kuongea kwa mambo yenu. So ukiwa na shida yoyote, kama huwezi kuona hii maofisa, uende kwa DCC wa county, atakuambia mambo ya kahawa. Na tunataka pia ma chiefs, assistant chiefs wajue hii program vizuri. Kwa hivyo wewe kama mkulima unaenda kwenda kwa chief wako, assistant chief, na atakueleza vile mambo inaendelea. Tuko pamoja? Mambo ya loan.